Na sasa nazungumza hapa na shabiki wa Simba na yeye atuambie kila ambacho kinaendelea muda huu hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa baada ya mchezo kuahirishwa. Atuambie maoni yake kwa upande wake kwa sababu naye yuko hapa eneo la tukio. Mambo mzima?
Poa, vipi? Safi kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mungu.
Mnatabasamu mwenyewe. Wengine wanalia ujue.
Natabasamu. Wanalia kutokana na makosa yao waliowafanya. Unajua kwa sababu gani? Kuna vitu vingine unaweza ukavifanya ukasababisha makosa ambayo hayana msingi wowote. Kwa sababu Simba wako kwenye haki na Simba wana haki ya kukataa ule mchezo. Kutokana na vipi? Huwezi kumkatalia mtu kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Hali ya kuwa kanuni za mipira zinasema kwamba mpinzani au mwenyeji wanatakiwa wafanye mazoezi katika uwanja husika mechi kabla ya si yani siku kabla ya mechi, kama siku moja kabla ya mechi, maana yake ni jana afanye mazoezi mara mwisho ili leo aweze kucheza. Na ukiangalia mechi ya Simba na Yanga ilikuwa inachezwa saa 1. Kwa hiyo lazima utacheza ule muda Pacific ambao unaotakiwa wewe kucheza. Maana yake hawezi kuja kufanya mazoezi saa 10 hali ya kuwa anacheza saa 1. Lazima afanye mazoezi kutokana na climate condition ili aweze kumaster yale nini mazingira. Kocha Fadlu Davids jana alipanga mifumo yake, mbinu yake kuja kuingia dhidi ya mpinzani wake afanye mazoezi ya mwisho. Wewe komando, si unajiita komando, si ya ma scout ambao unakuja kumzuia mtu ambaye ana haki ya kupaswa kuja kufanya mazoezi. Maana yake kosa hapo lipo kwa wale makomando ambao wanaita Yanga, ambao wao makomando wanahusika kuwapiga watu makofi, mashabiki wa Simba, au wao wanahusika endapo timu yao ya Yanga ikifungwa wanawapiga hata mashabiki zao wasiojiane au wasitoe malalamiko yoyote. Kwamba ni kitu ambacho wamekibeba, wamekizoesha mpaka kisitu kinakuja kuathiri namna moja au nyingine. Ukiangalia kwa huyu Mo, Dr. Mo alipigwa kofi na huyo huyo nani, scout wa nani wa Young Africa. Leo unakuja kuzuia getini ambapo mamlaka sio yako wewe. Mamlaka ni ya nani? Mamlaka ni ya bodi ya ligi au TFF. Maana yake wale TFF wana authorized yoyote ya wao kukubali au kukataa Simba kutofanya mazoezi. Lakini jambo hili nione kwamba kuna mistake imetokea within 2 hours. Bodi ya ligi haikuwepo wala haikuja kutatua ile tatizo kwa sababu Simba amekaa zaidi ya lisali moja. Maana yake TFF hapo sio mbali. Angekuja mtu wa TFF akatoa uongozi, maana simu zimepigwa anasema kwamba manager wa uwanja hana taarifa hiyo.
Hakuwa na taarifa. Na barua bila shaka imeeleza hivyo hivyo kwamba hakuna taarifa ambayo Simba alitoa kama atakuja kufanya mazoezi.
Ehe. Kuja kufanya mazoezi ya. Sasa kama hakuna taarifa, bodi ya ligi kule si wangepigiwa simu au angekuja kutatua ile tatizo? Ingeonekana kama kuna taarifa Simba angeondoka akaenda kufanya nini uwanja mwingine. Lakini mpaka ukamwona Simba anakuja kufanya mazoezi, Simba si mwenda azimu wala Simba si mjinga. Akatoka huko alipotoka kuja kufanya mazoezi. Viwanja viko vingi.
Bila taarifa.
Viwanja viko vingi. Kuna Azam Complex, kuna viwanja vya Gymkhana, kuna hata nini ile KMC wangeweza kufanya mazoezi hata mchana, wakamasta ile mifumo yao. Lakini wamekuja hapa, maana yake wana uhakika na wana taarifa yote kwamba sisi tunakuja kufanya mazoezi kabla ya mechi.
Wao hawakutoa taarifa, ndio maana unaambiwa hata meneja hakuwa na taarifa na bodi ya ligi taarifa yao imeeleza hivyo hivyo. Pengine ndio kimechangia. Unakuja kufanya mazoezi sehemu usitoe taarifa hata kama una mechi.
Bodi ya ligi ndio chapisho la bodi ya ligi lilivyosema kwamba wao Simba wamekuja kufanya.
Walifika uwanjani hawakutoa taarifa kwa yeyote kama watakuja pale uwanjani kufanya mazoezi.
Sidhani kama Simba wanaweza kufanya kitu kama hicho halafu end of the day.
Haujaipitia barua.
Barua sijaipitia kwa sababu nilikuwa niko kwenye harakati, maana nilipitia asubuhi tu.
Kwa hivyo huwezi ukaizungumzia.
Siwezi nikaizungumzia, lakini
Kwa hiyo unazungumzia uhalisia ambao umeuona, umekutana nao hapa.
na hata kama bodi ya ligi wametoa hiyo taarifa, sidhani kama ina ukweli ndani yake. Simba hawezi kugomea mchezo au Simba hawezi kuja pasi na taarifa, kwa sababu timu inayocheza lazima, hata kama taarifa ipo, lazima ije kuchukua mazoezi mechi moja kabla. Mikoani si tunaona Simba inaenda kufanya mazoezi, kuna kukagua uwanja, umeelewa?
Lakini sio lazima.
Kuchukua mazoezi ni lazima, kwa sababu hata tukienda mikoani tukiangalia,
Yaani mfano ungeamua Simba asije jana ile ingekuwa haina haja.
angeamua sije yeye haina haja, lakini kwamba haki ilikuwa nayo akuja, lakini kwamba yeye mwenyewe tu atake bana, mimi sitaki kwenda, ni yeye mwenyewe na mipango yake. Lakini kukagua uwanja ni lazima, kuangalia pitch unayocheza au masaa kabla ya mchezo, siku ile ya mchezo, masaa matatu mawili kabla ya mchezo unaweza ukakagua pitch, alafu ukaeje ufanyaje baadaye ukafanyaje ukacheza. Kwa hiyo kwa hichi kilichotokea Yanga yote wameyasababisha wao na vurugu waliosababisha, lakini wangekuja kistaarabu na bodi ikaelezwa vizuri, Simba sidhani kwamba wangeleta ubishi, wangeenda kufanya mazoezi sehemu nyingine na leo mtanange ungeendelea.
Kwa hivyo kwa maamuzi ambayo ametolewa na bodi ya ligi wewe uko nao sawa.
Sipo na kwa kuahirisha game, Kwa kuahirisha game nipo nao sawa. Kutokana haiwezi ili mchezo uchezeke ni lazima zipatikane timu hizo ambazo zinazishindana ili ziweze kufanyaje, kufanya competition mchezo uchezeke. Lakini ikiwa timu moja haipo inakuja timu moja, maana yake hapo hamna ushindani. Timu haiwezi kucheza yenyewe kwa yenyewe. Maana yake bodi ya ligi imekwenda kuahirisha ule mchezo, alafu inatathmini pande zote mbili, kwa Yanga na kwa Simba. Je, huu mchezo au haya hizi hoja zilizoletwa zina mantiki? Mwenye mantiki atapata haki yake, asiyekuwa na mantiki hatopata nini? Ataadhibiwa. Kwa hiyo hapa tutawasikiliza wao watoe tamko tena rasmi la kuadhibiwa nani hata mwenye makosa au nani yuko right.
Lakini tunaambiwa kwamba Yanga wataingia hapa muda sio mrefu, kwa sababu muda wa kuwasili ni saa 11. Endapo Yanga watatia timu hapa, mnaona wanaingia. Pengine una lipi la kuzungumza kwenye hiki?
Kama bodi ya ligi ilishaitoa tamko, Yanga atakuja kama kujifurahisha, atakuja, atawasili, ataingia huko, atapoteza muda wake, atamaliza, ataondoka. Atakuja kuwafurahisha mashabiki wake, kwa sababu kuna mashabiki waliotoka mbali ili wamekuja kuona timu yao. Kwa atakuja walau wapigiwe makofi waondoke. Lakini hawatakuja kwa kusema kanuni kwamba wao wakija waje kupewa pointi 3 au magoli 3, hiyo hakuna. Kwa sababu mpaka bodi ya ligi ikachapisha chapisho lake, maana yake sha accept.
Na wamesema hawatocheza tena mechi kama hii
Ya nani Simba Sports Club?
Yanga.
Ma mechi ya wao wamesema tu, lakini bodi ya ligi ikipanga mechi wao lazima watatii. Kama hapo kwenye ligi ya hapa Tanzania wao wasicheze, lakini kama wako ligi ambayo inaitwa TFF wanashiriki, lazima wao watacheza.
Nikushukuru sana.
Asante sana.